Bana, yani mziki wa Afrika hauwezi ukaenda kabisa bila kashikashi, yani bila purukushani. Kuna watu wakaa wanakaa chini wanasema, oh bwana, jua Nigeria wanaendelea kwa sababu wao hawana mabifu. Nani alikwambia wewe? Nani alikwambia? Mkaa hapo, vuta kiti, nikupe hii hapa story ambayo pia mpaka sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kama ufahamu, kuna bifu zito ambalo linaendelea kati ya Davido pamoja na Wizkid. Wote tunawafahamu, wanatoka nchi moja Nigeria, wanaimba mziki wa aina moja, umeona, na wote tumewafahamu kupitia mziki kutoka Nigeria. So mimi ninachotakiwa nikwambie ni vita vikali ambao pia vya wasanii hawa wawili wa Nigeria, Davido pamoja na Wizkid, imeibuka upya. Unajua back in the days walikuwa na vita, lakini ikawa kama imefunikwa fulani hivi, kama imeishaisha, lakini imeibuka upya, na hii ni baada ya shabiki wa Wizkid kumuomba Wizkid atoe ngoma mpya. Umeona, kwa sababu Wizkid hapa tunaona kama hakuna ngoma yoyote ambayo pia ni mpya. So baada ya shabiki kumuomba Wizkid atoe ngoma mpya, Wizkid akawa amemjibu kwa kutumia video ya Davido, ambayo pia hii video ya Davido ilitrend kwenye mitandao ya kijamii akililia penzi la mrembo wa Marekani anaitwa Pink Native, ambao pia kwenye video hiyo Big Wiz yeye akaona sio mbaya, akaisindikiza na caption ambayo pia ilikuwa ya kumjibu shabiki, ambayo pia inasomeka kwa Kiingereza anasema beg me like this, yaani niombe kama hivi. Umeona, yani shabiki atume video akililia kama Davido na amuombe Wizkid atoe ngoma mpya. Namna fulani hivi kabisa asikitike. Umeona, na kama unakumbuka wiki iliyopita mrembo wa Marekani Pink Native yeye aliachia video ile video ambayo pia alikuwa akililia Davido akililia penzi la Pink Native, na hii ni baada ya kumdanganya bwana Davido akamdanganya Pink Native kwamba yeye hajafanyaje, hajaoa, ambapo pia hivyo kitendo ambacho cha Wizkid kutumia video hiyo kimeibua vita kali sana kwenye mitandao ya kijamii na kimeibua vita kali zaidi kwa wawili hao na kutupiana vijembe na Davido kumuita Wizkid ni teja, yani imefika mpaka wanitana teja. Unajua Davido alianza akasema hauna ngoma kubwa tena, akaweka emoji ya kucheka. Wizkid akaja akamjibu, wewe timu yako na wanaokufuria nguo zako za ndani mkilala huwa mnaniwaza mimi kimziki. Umeona, pia Big Wiz akaongeza, Wizkid akaongeza akasema, unajua nini, hamna cha kusema, mnawazimu ninyi. Davido akaona so kesi, akajibu na yeye huko huko kwenye mitandao ya kijamii akasema, sisi hatuna wazimu ila wewe ni mgonjwa. Umeona. So kwa upande mwingine tena Davido akaona so kesi, na mimi pia nakujibu kwa sababu mimi pia bado nina bando. Akasema hicho ndio nilichokifikiria, hakika sina cha kusema, na ndio maana niliacha kuwekeza mamilioni ya hela kwa mtu ambaye alifufuka kimziki miaka michache iliyopita ili kuja kufa tena. Umeona. Wizkid akamjibu kuhusiana na hiyo comment akasema, sina cha kusema kwako kijana wangu, naweza kustaafu leo na uweze kufikia level yangu, we ni influencer tu mwenye mwandishi wa nyimbo na kutakia kila laheri. Umeona, namna fulani hivi kama Big Wiz anamuona kabisa Davido yule anaenda kupotea kabisa, anaenda kupotea. Umeona. So kwa upande mwingine tena Wizkidayo akaona so kesi, akadondosha tena comment nyingine akasema, nyie mnaomfuatilia, nyie mnaomfulia nguo za ndani na kumwandikia nyimbo Davido, msaidieni bosi wenu kujibu. Unaona, so baada ya hapo Davido yeye akasema wewe ni mpuuzi, mvuta unga. Umeona, so amemuita Wizkid teja mvuta unga kwa kuacha comment kwenye page ya The Shade Room. Umeona, The Shade Room, naweza nikasema hivyo. So hii ni vita ambayo pia inaendelea, sio bongo tu ambao tunaona sasa hivi kidogo kuna vita kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa hivi imehamia kwa nani huyu, Zuchu pamoja na Harmonize. Sio kwa hao tu, hata huko nje ambako mnaamini nyie kwamba hawapigani, basi na wenyewe kuna quarrels ambazo zinaendelea. All in all, wanaendelea kuchangamsha game wote. Nigeria kule Davido pamoja na Wizkid, huku nako Bongo kama kawaida la kuchangamsha game. Mwisho wa siku tuendelee tu kuwafuatilia kinamna hiyo, kwa sababu hamna namna. Hamna namna bwana. Mimi kama vile hakuna namna, basi hakuna namna kama ukiendelea kusubscribe YouTube channel hii ili wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa. Mimi wananiita Mr. Code 133 Geita Finest, Mr. Code 133 siku zote na kusi Kazi yako kubwa ni kuendelea kutufuatilia tu sisi. Unajua walete kati wasogeze. Hii hapa ndo Kiswahili TV.